E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na PFUNK Majani. Tuko hapa na PFUNK Majani pamoja na mke wake. Hapa bwana wana jambo lao. Jambo lao ni kwamba wanatimiza miaka 10 ya ndoa yao. Wanatimiza miaka 10 ya ndoa yao. Kwenye ile baby shower ya Paula walisema wana miaka 14, lakini walisema wana miaka 10 ya ndoa, ile minne walikuwa kwenye mahusiano ya kawaida. Unaona bwana, so minne ni mahusiano ya kawaida, miaka 10 ni ya ndoa. Kwa unaweza ukaona hapo kwamba bwana unapofanya maamuzi ya kuoa, basi hakikisha unamuoa yule mtu ambaye unamfahamu zaidi. So maana yake walikaa miaka 10, miaka 4 wakichunguzana kwanza, na kila mmoja akaona anamfiti mwenzake, so akaamua kufunga ndoa. So miaka 10 ya ndoa, miaka 4 ya mahusiano ya kawaida, ambako amekuja tu na kuandika PFUNK Majani ameposti picha hii safi. By the way, huu ulikuwa ni muonekano wa siku ile kwenye baby shower ya Paula, ndivyo ambavyo walikuwa wametokelezea. So ameandika happy 10 years wedding anniversary to us, ambapo Paula amekuja na kusema happy anniversary, akaweka emoji ya love. Huyu akaja akasema Rayvanny is typing. Huyu akaja akasema acha shobo wewe. Anasema kwamba acha shobo na watu, mpuzi wewe. Majani akaja akamjibu Paula kwa kumwambia kwamba thank you. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Huyu akaja akasema pia kwamba anasema kama ulivyoshobokea komenti yangu. Manake huyu hapa aliyeandika kwamba Rayvanny is typing wamemshambulia acha shobo, so naye amekuja na kujibu kama ulivyoshobokea komenti yangu, kwa sababu kwamba huo upuuzi wako unaandika hapo, nadhani watu watakuchekea tu. Akaja akasema pia kwamba wewe kuwa na heshima na familia, Rayvanny ndo mdudu gani? Hebu shika adabu zako. Akaja akasema pia kwamba mwapigana kwa peji za wenyewe. Anasema kaa mkikutana si mtauana mangumi na wenye shida zao wametulia kwao. Oh, sijui hapa na maana gani huyo. Yakaja akasema kwenye maisha huwezi nyamaza mtu akifanyiwa uonevu eti kisa hajakuomba nilichofanya ni kumuonesha mawazo yake yasofaa. Kila mtu atayakubali. Mwanadamu ana pasti na mapito yake, lakini sio fimbo ya kumchapia. Oh. Haji Manara akaja akasema congratulations my brother. Majani akamwambia asante sana kamanda. Huyu akaja akasema muulize Majani mafanikio, Haji Manara muulize Majani mafanikio na siri ya ndoa, sio wewe unaoa leo unamwacha kesho unaoa tena. Huyu akaja akasema pia kwamba Haji Manara na wewe fikisha zaidi ya hii Haji. Akasema kwamba Majani, mbona umemjibu Haji kwa Kiswahili? Akaja akasema kwamba kwa taarifa Manara kakaa na mke wake na mama watoto wake miaka 10 hamjui tu. Akaja akasema punguza shobo kwenye comment za watu wewe. Akasema kwamba Haji Manara tunakuombea na wewe ufikishe miaka 10. Kwa sababu kwamba Haji Manara sisi tutafikisha lini hiyo miaka? Anasema kwamba mwananchi mwenzangu. Liliomi akaja akasema Majani super duper du zamani. Super duper du zamani. Majani akamwambia thanks. Huyu akaja akasema kwani hamkuwa na picha zingine za kuposti hadi hizi za kwenye kwamba hadi hizi za kwa Paula. Majani akaja akamwambia kwamba angalia peji yangu vizuri utaelewa. Anasema kwamba tatu za kufanana, kwamba angalia peji yangu vizuri utaelewa tatu za kufanana. Na maana gani hapa? Huyu akaja akasema pia kwamba wachana Majani, achana na huyu alipanga foleni ya uji watu wakapewa akili. Kwamba achana na huyu alipanga foleni ya uji watu wakipewa akili. Huyu akaja akasema pia kwamba usithubutu kuvuka barabara na hiyo akili. Why between my kwamba why between people's affairs you are passing around. Huyu akaja akasema pia kwamba kaka ulisema 14 hiyo Miaka 4 ulimtumia tu. Majani akaja akasema kwamba 14 pamoja, 10 ya ndoa, akaweka emoji za kushukuru. Akaja akasema pia kwamba shukrani sana brother kwa kunijibu. Pia mimi ni shabiki yako tangu mwaka 2003. Kwangu mimi wewe ni producer bora. Nimefurahi sana kujibiwa komenti yangu na wewe. Mungu akubariki sana. Thank you. Yakaja sasa kwamba hongera sana my brother, wishing you two more many years filled with health, wealth and happiness. By the way, huyu ni Master J, ambako Majani amekuja na kumjibu kwa kumwambia kwamba thanks my brother for life. God bless you. Temba akaja akasema hongera sana brother, you are a champion. Majani akamwambia asante sana kamanda. Lakini pia huyu akaja akasema Temba, nakumbuka wewe ndo ulisema ile Majani super duper producer man. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyu? Huyu akaja akasema kwamba so it's 10 years of marriage and 4 za relationship. Anasema kwamba she was very specific pale mbele. Unaona bwana, ambako huyu akaja akasema naomba namba yako please, nataka nije kutoa posa kwenu mtoto mzuri. Huyu akaja akasema mimi sina kwetu, ila unaweza kutuma advance ili tuanze mazungumzo. Hata mimi nishakupenda. By the way, Majani akaja akamjibu huyu kwa kumwambia kwamba thank you dear. Akaja akasema kwamba sasa nitatuma vipi advance bila namba mama? Tuma namba DM tuyajenge. Unaona bwana. Haya bwana. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba si mchezo pacha, hongera sana. By the way, huyu ni Soggy Doggy, ambako Majani akamwambia kwamba asante sana pacha. DJ LB akamwambia hongera sana kaka, Mungu aendelee kuwabariki, familia iwe na afya njema, mitonyo izidi, furaha itawale nyumbani kwenu inshallah. Majani akamwambia God bless you kaka. Zola akamwambia congratulations big yanko. Majani akamwambia kwamba Andy Strong. Hamisi Kigwangala akamwambia hongera sana, congratulations for the milestone, all the best for the many more years ahead. Majani akamwambia min kaka, God bless you. Bidazen akaja akasema happy 10 years anniversary kwenu, too many more. Majani akamwambia thank you my brother. Sanecha akaweka emoji za kushukuru. Majani akamwambia kiroboto. So ndo hivyo, Allah azidi kuwaweka pamoja, azidi kuwafungulia na milango ya riziki. Hongera sana kwenu. Majani akamwambia amin. Black Chata akamwambia congratulations ndugu yangu Majani, Mungu ni mwema sana, Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki ndoa yenu. Majani akamwambia thank you. Ndo hivyo, maoni ni mengi kweli kweli.